Wengi tunakwama kwenye maisha pale tunapokuwa tunafikiri kwamba kuna watu fulani ambao wako responsible kwa ajili ya maisha yetu. Biblia inasema kwamba mema na mabaya nimeweka mbele yako, chagua mema. Mema yapo, mabaya yapo, lakini you have to choose the right thing. Lazima tuchague vitu ambavyo ni vyema. Lakini utaniuliza swali, tutawezaje kuchagua vitu ambavyo ni vyema? Utachagua vitu vyema endapo utaambatana na watu wema, endapo utakuwa unasikiliza taarifa ambazo ni njema, taarifa ambazo zinakujenga, taarifa ambazo zinakufanya wewe kuwa. Ukiishi kwa mfumo huu, inamaanisha ndani yako utafikiri tofauti. Biblia inasema awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa maana utaanza kufikiri kwa namna ambayo ni positive, kwa namna ambayo ni chanya. Kitabu cha Joshua 1 mstari wa 8 anasema, na kitabu hiki cha Torati kisiondoke ndani ya moyo wako, kimeditate, kitafakari mchana na usiku. Kwa maana kama tutalitafakari neno la Mungu mchana na usiku, na tukazidi kujua makuu yale Mungu ambayo ameshafanya kwa ajili yetu, tukazidi kumtafuta maadamu anapatikana, tutampata, tutaona ukuu wake, tutapata maono, tutapata kujua njia zetu. Biblia inasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Kwa maana the more utakavyozidi ku search for God, the more utakavyozidi kutaka kujua, mioyo yetu ikiwa tayari kuweza kumjua Mungu ni nani kwetu na vitu gani ameshavifanya kwa ajili yetu, na tukataka kuvifanya, tukataka kuvipata kwa namna yoyote, mapato yetu, mali zetu, kweli tukatumia katika kujua yale makusudi ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yetu, yeye anapatikana ndani yetu, na tutaishi yale maisha ambayo tulikusudiwa kuja kuyaishi duniani. Mema yatatujilia sisi, kila kitu kitatujilia kwa ajili ya kutumikia lile kusudi la Mungu ambalo linakuwa limewekwa ndani yetu. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed.